Ukamwacha mwanaume kwa sababu hajaichapa ile kitu vizuri?
Sijui.
Njoo basi. Mimi ni Jim Safi 01 maji yamelewa na leo niko kwenye Love Corner. Love Corner niko na mchumba Zala Mentali ili hapa kama unavyomuona. Mambo mzima?
Poa Kabisa.
I love you.
I love you too.
Sogea hapa basi. Umedrip, umependeza.
Asante wewe pia.
Nani amekufa? Mkulani?
Nikula chips.
Chips.
Mm.
Hivi mwanaume anayekula chips na yeye ukimuona yani unampa asilimia ngapi?
Siwezi mpa.
Kwa nini?
Atakuwa mdhaifu.
Atakuwa mdhaifu.
Eh.
Ataichapa vizuri?
Hawezi.
Hawezi. Sogea hapa sasa. Mimi na swali. Swali langu lasema hivi. Nataka unipe sababu au tofauti ya mwanamke ambaye anaishi hapa mjini kwa mwezi anaweza kagharamikiwa shilingi ngapi na mpenzi wake, na unipe sababu nyingine ya mwanamke ambaye anaishi mkoani huko kwa mwezi anaweza kagharamikiwa shilingi ngapi na mpenzi wake.
Kwa hapa mjini lazima kwena, yani agharamikiwe sana, yani tofauti na kijijini, kutokana na hali, si unaona huku vitu bei ghali, hata kusuka ukisema usuke, na kule kijijini hata msuko unakuta ni bei rahisi, nguo bei rahisi, ila huko ni tofauti.
Sasa wewe huko mjini utampata kwa mwezi unataka upewe shilingi ngapi?
Kutokana na kipato chake.
Kutokana na kipato.
Eh.
Kama ana kazi au fani yoyote ya kufanya, wewe utafanyaje?
Siwezi fanya chochote kama nimempenda.
Kama umempenda.
Eh, nitakubali hivyo hivyo.
Utakubali hivyo hivyo. Hivi unaweza kumwacha mwanaume kwa sababu hajaichapa ile kitu vizuri?
Sijui.
Njoo basi.
Amna bana, sijui.
Hujui? Kwa nini?
Amna.
Amna nini?
Amna.
Oh, umetisha. Hii ni Love Corner kwako Jim Safi 01. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment. Kipindi hiki moja kwa moja kinapewa shavu na official Njokilinyo Media TZ. Yeah.